Je, Kalebu hakuwepo? Alikuwepo, ila hakuchaguliwa yeye avushe Israeli Yordani. Alichaguliwa nani? Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikutana na vikwazo, lakini vile vikwazo vyote walivivuka kwa sababu moja tu, wote walitambua ya kwamba sasa Mungu amemuinua Yoshua, tunajinyenyekesha kwa Yoshua, tunatii kile ambacho Yoshua anatuagiza, ndipo tutamuona Mungu. Nikasema hivi, tukajinyenyekesha kwa mama yetu Rose Mgeta, tukakubali ya kwamba ni yeye ndio sasa anashika usukani wa meli ya Mlima wa Moto, basi tutabarikiwa. Piga hata makofi kwa unafiki tu. Unajua unafiki kuna wakati unasaidiaga. Bwana Yesu asifiwe. Hata tu kwa unafiki tu. Na tumeshajifunza kuna imani ya unafiki. Kwa hiyo hata ukapiga kwa unafiki, mimi sitashangaa, sababu Biblia imeshatuambia kuna imani ya unafiki. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Nimebarikiwa kumuona mzee wangu Nyatko. Bwana akubariki baba. Nalifika tu nikakuulizia. Wakasema amejenga huko Kigamboni. Niko natamani nikaone hiyo nyumba itakuwa nyumba ya namna gani, sababu najua nguvu ya mzee huyu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona dada yangu hapa mheshimiwa Mary, ubarikiwe. Hawa ndio walinipokeaga miaka 18 iliyopita. Madhabahu ilikuwa pale. Bwana asifiwe sana. Nimemwona Janet, dada huyu. Bwana asifiwe sana. Ndio wadada walionipokeaga hawa. Walikuwa wananipa mkono mtakatifu. Sijui kama utakuwepo tena. Mnajua mkono mtakatifu? Mnajua mkono mtakatifu? Ni ule mkono ambao unashika shekeli. Sasa anakupa hivi, watu wanaona ni mkono, kumbe kuna utakatifu hapo. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mzee Nyatko. Tumshike mama huyu mkono. Dada Janet, shikamana na dada huyu. Huyu ni mama yetu kabisa. Jinsi tulikuwa na Rwakatare, tuwe naye na Mungu atatubariki. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Mheshimiwa, tumshike mama mkono. Anahitaji support yetu. Kwanza mama wa watu mpole jamani. Unamgombeza mtu kama huyu kweli? Si unaona hata aibu. Unamgombeza bubu. Dunia itakushangaa. Ila amejaa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ila amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuna budi, watu wa Mungu. Maono haya ni makubwa sana ambayo mama ametuachia. Ni makubwa tena mazito. Tusiwe kama Sauli aliyetafuta nani atapigana na Goliati kwa muda wa siku 39, akaweka vitu vya thamani, atamuoesha binti yake, atamtajirisha huyu mtu na ataweka nyumba ya baba yake huru.